Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al-Qalam na tulisimama katika aya ya 7 ili tuunganishe na aya 8, turudi nyuma katika aya ya 5 inshallah au ya 4. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Taban aya hii tumesimama kwa siku tatu kuelezea ya kwamba wewe Muhammad kwa hakika una tabia za hali ya juu kabisa, sababu tabia tukufu khuluq sio kabir tu basi adhim. Na hii ndio wasfa aliotoa mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ikiwa mwenyewe Mwenyezi Mungu anamsifu sifa hiyo, sifa isiyokuwa na uongo, sifa isiyokuwa na kuzidisha katika maelezo, bali vile ndivyo alivyo, kwa sababu Allah anasema maneno ya haki, maneno yasiyokuwa na maelekezo wala maelezo mengine ghairi ya hivyo walivyosema Allah. Kwa hivyo Muhammad ala khuluq, hajakosea Bibi Aisha aliposema inna khuluqa Muhammad, inna khuluqa alquran, Qurani ndio khuluq yake. Naam, huwa kadhalika, yeye ndio hivyo hasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaka ala khuluqin adhim. Na ikiona kwamba wewe mwandazimu, basi sisi tunasema kwamba wewe una khuluq hali ya juu, anta aqalul aqilin, wewe mwenye akili kuliko wenye akili wote, kwa sababu wana akili zao, lakini bila hidaya bure. Akili yako ya Muhammad pamoja na hidaya tulokushushia Qur'ani itakufanya wewe uwe ala khuluq, kwa sababu tatbiki yake wewe utaiweza, utaapply, utatekeleza yote yalikuja katika maamrisho ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo anaambia wape kauli hii, fasatubsiru wa yubsirun, waambie karibu wewe utaona yatakayotokezea na wao wataona yatakayotokezea, ili wajue. Ikiwaona kwamba wewe majnun, watajua biayikumul maftuni, nani kati yenu aliyepandwa na wazimu, aliyechezewa na shetani, nani aliyeghilibiwa na shetani, nani akawa mwendazimu, mimi au nyinyi? Kila mmoja ataona na atajua. Fasatubsiru yubsirun biayikum almaftun. Mwanzo alisema kwamba majnun, na Mtume saa salam huwa ala khuluqin adhim, na wakamwambia majnun, na nabana nisfu almaana almaftun, nani katika nyinyi biayikum almaftun, aliyechezewa na shetani akawa mwendazimu, aliyepandwa na wazimu, mimi au nyinyi tutaona karibu. Ndio halafu tena Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka, hakika Mola wako mlezi aliyekulea akakuvisha sifa zote njema hizi za utukufu huu, inna rabbaka huwa alam, yeye ndiye anayejua kwa uhakika hasa, biman dhalla an sabilihi, ni nani aliyepotea njia yake Allah. Na pia wa huwa, na yeye a'lamu, anajua zaidi, bilmuhtadina, kwa wale walioongoka, fi sabili, katika njia yake. Lakini fi sabili haina haja kuripiti tena, ile ile moja inaleta maana zote mbili. Inna rabbaka a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Yatosha. Na tukasema jana kwamba Mwenyezi Mungu anasema hapa huwa a'lamu biman dhalla kwa sighat al-fi'l al-mudhari', fi'l madhi, lakini bimaana fi'l siku zote ni kitendo ambacho kinaendelea moja kwa moja. Mwenyezi Mungu anamjua aliyepotea na anajua wale walioongoka, sio wale waliopotea biman dhalla kwa fi'l, lakini huku imetumika kwa ism, wala bilmuhtadina, sio biman ihtada, yule aliongoka, la, bali wale walioongoka, wale wanataka kuongoka, la, wameshaongoka tayari hawa.
Wa huwa alamu bilmuhtadin, na anajua zaidi walioongoka. Kwa hivyo hii ndio hali yako na hii ndio hali ya hawa makafiri wasiotaka kuamini, lakini utapambana na mambo mengi sana. Jambo la mwanzo, nasaha kutoka kwangu ya Muhammad, fa basi wakae na kukuzulia uongo, na wewe uko katika hali ya sifa ya juu kabisa katika khuluq, katika tabia njema. Tabia njema zako zinakufanya wewe na kukuzulia uongo wale, kwa sababu hawataki ulete hii dini ya Mola wako, wanataka wazame katika starehe zao na pumbao zao, watakufanyia vitimbi vingi hawa. Fala tuti'il mukadhibin, basi hawa usiwatii wanaokadhibisha. Fala tuti'il mukadhibin, usiwatii hawa wenye kukadhibisha. Hapa Mwenyezi Mungu kwanza kataja sifa ya mwanzo maftun, ulaika humul nini min almaftun. Hapa hao kwa yule wale maftunun, sifa ya mwanzo hawa makafiri. Sifa ya pili dhalun, man dhalla an sabili. Na sifa ya tatu inakuja sasa mukadhibun, hum kadhabun, ni waongo, lakini wenye kusababisha yani kuzua maksudi mukadhibun, atakdhib, hum kadhabun, waongo, lakini wanakunini, wanakufanya wewe kwamba ni mwongo, wanakataa maksudi. Kwa hivyo hawa sifa ya tatu, ya mwanzo maftun, ya pili dhallun, ya tatu maftunun, dhallun, na sasa mukadhibun. Yote zote hizi sifa tatu zinakwenda sambamba kwa ule ushirikina wao. Kwa hivyo fala tuti'il mukadhibin, hao wanakuambia hivyo ndio mukadhibin wao, usiwatii, usiwafate, usiwaendekeze. Na hawa wana malengo yao, kwani hawajui kama wewe mtume wa kweli? Wanajua. Hawajui kama wahi umekushukia? Wanajua. Kwani ilikuwaje mwanzo walikuta sadiq, msema kweli, wala hawajakuna siku moja ukisema uongo. Alipouliza, nikikwambieni kadha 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 mtaamini? Akasema naam. Hatujakusikia siku moja ukisema uongo, itakuwaje leo useme uongo? Kwa hivyo wanajua kweli na yanayosemwa yanaingia akilini, lakini yale baina haya ya ukweli na zile starehe zao, la, wamefadhilisha starehe na maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera. Kwa hivyo walikuwa hawataki kufata. Si hivyo tu, watajaribu kila njia kukurejesha katika hali uliokuwa nayo zamani, sababu wewe ulikuwa ukiabudu masanamu, wao ndio wakiabudu, ulikuwa usogelee kabisa masanamu, lakini basi wanataka yale mambo yao tu yasiingiliwe. Ukawa ukasema miungu yao kwa uongo kwamba miungu haina dhara wala haifai, na ukasema bisu kwa uovu wa miungu yao. Hawapendi, wanatamani uache dini. Na hapa ndio ikaja kauli hii, fala tuti mukadhibin waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani waddu, tamannau, raghibu waahabu, wamependa sana, wakitamani sana, walikuwa wakitaraji, wanataka raghba wanayo kubwa, matamanio makubwa. Waddu, alwud, mapenzi ya kutaka kitu kitokezee kiwe, alwud, wud, waddu, lakini hayhat waddu haiwezi kuwa. Mwenyezi Mungu anamnasihi kwa nasaha nzito kabisa, watatamani lau tudhin, uregeze kamba kidogo, ulainisha kidogo, fa na wao fayudhinun, na wao wakulainishie. Waddu lau tudhinu, wanasema neno maasi ya neno dahni Adhanat au dahanat naqa, ngamia amekuwa mchoyo wa kutoa maziwa, anatoa tone tone, anagoma kabisa, au anahangaika kwa ajili ya nini? Alau apatikane kidogo, japo kirobo ya glasi, hataki kutoa maziwa, magumu kutoa. Inqitaa halib inakatika kabisa, hataki kutoa, wanafanya ugumu. Na hii ndio maanake adhanat naqa au dahanat naqa, asli ya neno. Na wanasema mufassirini katika hii sura hii tu kuna mustalahat, qamus naqa, qamus ibil, ziko si chini ya maneno 10 yametumika katika hadithi hii, katika sura hii, na moja katika hii adhanat naqa wako wagumu. Tai hata qatarat na ndio na asli ya neno makusudio ni kwamba nini? Wanatamani ulainishe kamba, wanatamani mujamala, wafanyie mujamala, waendekeze wanavyotaka wao, kama walivyosema abudu Mungu wetu siku moja, sisi taabudu Mungu wako siku moja. Au wamesema nini? Wamesema basi cha tuchanganye, tuabudu miungu wetu sisi na wako pamoja. Au wakasema nini? Taja miungu wetu kwa uzuri na sisi tutakutajia Mungu wako kwa uzuri. Au wakaambia usitukane miungu yetu na sisi hatutasema kitu juu ya Mungu wako. Zote njia hizi wamepita katika nini? Kwamba huma waddu law tudhin, ukilegeza kamba ndio wanataka fursa, wanataka fursa. Kama utalegeza kamba na wao wataendelea na mambo yao, na hii dini haikubali mambo haya. Kwa hivyo usitanazal na asli ya nini, japo maziwa kidogo, adhanat naqa al-ibil, yani kwamba nini ile kwamba wanatamani tujamiluhum, wafanyie wema, ulainishe kamba, uregeze kamba, bikalimatin, hata neno moja, yani kama ule udogo wa nini uchoyo wa ngamia hakika kutoa maziwa, basi wanataka japo neno moja kuambia haya basi sikutajii miungu yenu kwa ubaya, haya basi nitaabudu Mungu wako, haya japo neno moja ulinanishe, ili nini urudi katika dini yako. Na wao ndo kabisa watakusifu sana, watafurahi, simuelekeza kamba, utakuwa kama uko upande wao. Kwa hivyo usiwe kama naqat dahin, kwamba nini unatoa lakini kidogo, la. Ukiwafanyia hivyo na wao watakufanya wema, basi itakuwa hii dini yako umeshaiharibu ya Muhammad. Mwenyezi Mungu amekuthibitishia katika dini hii, na mnasema katika sura Isra, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, lau hatujakuwa sisi kwamba tumekuthibitisha katika dini hii, ulikuwa uko tayari, laqad kitta, ulikuwa tayari kunini, antarkanu ilayhim, kuelemea na kuelekea upande wao, walau shay'an qalila, ukaregeza kamba kidogo, ukaipa mwanya katika yale wanaotaka wao, ukawaendekeza, na huku unaharibu dini hii. Dini hii haikubali mufawadha, hakuna kunini kufanyiana agreement kwamba sisi tutashushu katika hiyo abadan. Ndio kwa maana ikaja fala tuti lmukadhibin, wakaja tena wala tuti kulla halafin mahin ila akhiri. Haya yote hayakubali. Kwa hivyo lianna hadha al-amr amrun aqdi, ni aqida hii, jambo hili la aqida la yastahiqu, haipasi kabisa atanazul, kuregeza kamba na kukubaliana katika jambo lolote la aqida ya jambo ambalo Mwenyezi Mungu alilipanga. Hakuna kulainisha kamba kabisa hapa. Kwa hivyo inapokuja kauli kama hii, waddu law tudhinu fayudhinun, wanataka ulegeze kamba na hawa ni waongo. Kidogo kidogo watakutoa kabisa katika dini yako ya haki, uingie katika dini yao wao.
Katika dini yao, dini isiwalazimisha kitu wala isiwapa amri kali, kwa sababu miungu yao la tadhuru wala tanfa, haiwezi kudhuru wala ina manufaa wala ina chochote. Kwa hivyo dini yao ndio vile wapendavyo wao tu, lakini dini hii ya Mola hakubali. Dini hii hairuhusu kusema uongo, lakini wao wanasema uongo watakavyo. Kwa hivyo ndio kaja fala tuti hadha almukadhibina, hawa adallu an tariq maftunun walmukadhibin. Dini hii haikubali alkidhib. Fala tuti mukadhibin, alkidhib ni shar anwa alithm, katika madhambi makubwa ni uongo. Walmuminu la yakdhib, almumin la yakdhib. Kwa hivyo ukiingia katika kusema uongo, na mumin hawezi kusema uongo. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, innama yaftari alkadhib, wanozua uongo wepi hao? Allah anasema alladhina la yu'minuna biayati llah, alafu akamalizia waulaika humul kadhibun, waulaika humul kadhibun. Kwa hivyo innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa anta tu'minu biayati llah. Kwa hivyo alkadhib haitakiwi kabisa katika dini. Akiwa mtu kadhab, basi huyu katoka katika dini, hata kumkadhibisha Mwenyezi Mungu na kumshirikisha. Kwa hivyo alipokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, warajul yakdhibu yakdhibu yataharra alkadhib, anasema uongo na uongo na anashikilia tu kusema uongo, hata yuktabu inda Allahi kadhaba, anaandikwa mwongo. Walkadhib yahdi ila alfujur walfujur yahdi ila an-nar. Kwa hivyo mwenye sifa hii ya uongo basi huyu ni mtu wa motoni. Na ikiwa Mtume saa salam alipoulizwa, je, muumini anazini? Akasema naam, anazini. Je, muumini anaiba? Akasema naam, anaiba. Je, muumini anasema uongo? Akasema la, abadan la yakdhib. Kwa hivyo utaona kwamba akiwa mtu anasifika kwa sifa ya mukadhib, basi huyu mtu ni mtu wa motoni. Na waongo wanatamani uwe nini, wawe wanakubaliana na wale ashabu alaqida assalima, watu wenye aqida iliyokuwa sahihi, wanatamani wawe pamoja nao, lakini wao walegeze kamba. Wakikaza kamba haendi matamanio ya kidunia na maamrisho ya Allah anapotaka. Allah maamrisho yake kwa ajili ya kuipata starehe ya pepo ya peponi ya ulimwengu wa pili, si ulimwengu huu. Na hawa alkadhabun, waongo hawa wanataka starehe za dunia, hawaamini pepo. Kwa hivyo lazima itakuwa wanajaribu kwamba pawepo mapatano kwamba nini, ulegeze kamba, usitukane dini yao. Na Mtume saa salam kaambiwa awache dini hii, ataka ufalme tutampa, akitaka kuoa mtoto wa kike yote yule tutamwozesha, akitaka mali awe tajiri kuliko sote tutampa, basi awache jambo hili. Na akakataa kabisa, akamwambia ami yake, wakinipa jua na mwezi wakaweka mikononi, kwamba niliache jambo hili, sitaliwacha, niangamie nife au lisimame jambo hili kama atakavyo Mwenyezi Mungu. Na ikaendelea kuja tena, wala tuti kulla halafin mahin, wala tuti kulla halafin mahin. Mwanzo ukitizama imekuja sigha usitii, usitii mara pili, fa basi hawa wanakuambia hivi na hivi kwamba wewe mwandazimu nini, haya yote haya, na Mwenyezi Mungu anajua nani alikuwa katika haki aliongoka na nani alipotea. Basi wewe usiwafuate hao mukadhibin. Hapa imekuja sighatul jam'u kwa wingi, almukadhibin, wanaokadhibisha wote kwa jumla, kwa sababu wote wasiokuwa waumini wa Mwenyezi Mungu basi wote ni waongo, kwa sababu haki wanajua, lakini hawataki kufuata. Na ikiwa ni hivyo, imekuja kwa mfumo kwamba nini, mukadhibin. Alafu imekuja mfumo wa aya ya 10, wala tuti kulla halafin Mahin, mmoja mmoja, kuli mmoja, kila mmoja. Hapa sighat almufrad, kwa nini? Na kule imekuja sighat aljam', kwa sababu hii sifa za makafiri wote nayo mukadhibin, kama nilivyosema katika aya sasa hivi, inama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, na hao waulaika humul kadhibun. Kwa hivyo sasa hivi sifa zilizotajwa hapa sijui ndio sifa tisa sijui ngapi, wala tusi kulla halafin, moja, mahin ya pili, hammazin ya tatu, mashain binamim ya nne, manna'in lilkhair ya tano, mu'tadin ya sita, athim ya saba, utul ya nane, baada dhalika nazanim. Sifa tisa hizi zote hizi ni sifa za wale almukadhibin, na huwezi wakati mwingi kuzipata zote katika mtu mmoja. Mtu mmoja ana mutasifu sifa mbili tatu, mwingine na sifa hii, mwingine na sifa, lakini hizi katika sifa za ujumla zenye kunini kusifika wale watu almukadhibin. Almukadhibin wote wanaweza kuwa na tatu katika hizi tisa au nne au tano au sita, wengine wakafika karibu zote. Kwa hivyo kila mmoja mwenye sifa hii au hii au hii au hii, ndio imekuja sighat mufrad. Nafikiri imefahamika hapo kwamba hapa sasa hivi imetumika kama kila aliyekuwa hali ile, lakini mwanzo mukadhibin kwa sababu sifa za wote kwa jumla. Fala tuti kulla halafin, sifa ya mwanzo wanapenda kuwapa hata ikiwa kwa uongo, kwa ajili ya kufikisha point yao wanayotaka kuieleza, kujaribu watu wakubali watakavyo wao, wanakuwa halaf. Na halaf bimaana sighatu yahlif, halif mwenye kuwapa halaf, sighat nini ya kwamba mwenye kupenda kuwapa sana, sighat almubalagha, kathiru alhalf, walladhi yukthir fi hadha, mwenye kukithirisha kuwapa anakuwa ni mtu mwenye makosa, mwenye dhambi, madhmum. Kwa nini? Kwa sababu na hata ikiwa maneno yake yuko katika haki, sio unamtia Mwenyezi Mungu katika nini tu kila mara. La tajalu llaha urdhatan liaimanikum, la tajalu llaha urdhatan liaimanikum, sifanye Allah kwamba ndio kila neno lako mumweka mbele, wallahi wallahi wallahi. Sali nyuma Sheikh, sali yako, sali nyuma bwana, takukera hapo sala. Tayib, almuhim anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamrisha kwamba nini, kwamba msiape sana, kwa sababu umekuwa kama mnalidharau jina la Allah. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamtaki Mwenyezi Mungu kumwekea heshima yake kwa kuto kuitumia jina lake kila mara katika kila jambo lako. Mwenyezi Mungu simtie mdomoni kila mara, hata ukiwa una muhaqi, una haki lazima uweke heshima yake. Na ndio kwa maana hapa imekuja nini, imekuja kauli hii wala tuti kulla halafin mahin. Mahin, mtu kupata ihana na kudharauliwa. Mwenye kumtia mdomoni Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu pia anamdharau. Waman yuhinillah, waman yuhinillah, huyu mahini huyu, basi Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, yule naye atakayedharauliwa na Mwenyezi Mungu basi hatopata wa kumheshimu na kumkirimu. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, yule ambaye ataidharauliwa na Mwenyezi Mungu ataipata heshima kwa nani? Hebu niambie, fama lahu min mukrim. Na kwa hivyo atatamani makafiri kwamba uregeze kamba, waddu law tudhinu fayudhinun, watatamani wala tarkanu ila alladhina dhalamu, usielemee upande wao, walaula an thabatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, ulikuwa tayari kuelemea upande wao, na Mwenyezi Mungu anamkataza wala tarkanu, usielemee upande wao, usielekee upande wao ukaregeza kamba, ila alladhina dhalamu, Ukifanya hivyo fatamassakumun nar, moto utakupateni, kwa sababu wale wanakutakieni tabu, wanakutakieni mlegeze kamba katika kila jambo. Waddu ma anitum, wanatamani kwamba nini mpate muanaa na shida na dhiki na tabu. Hivi ndivyo walivyo hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anampa nguvu mtume wake kwamba asilegeze kamba hawa waongo, Na hii si kwa ajili ya watu maalum, ingawaje hizi aya zimeshuka. Wala tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamim, tutaelezea moja moja, kwa sababu hawa walisema kwamba hizi aya zimeshuka kwa kumtaja Walid ibn Mughira, hata ikiwa kwamba nini Mwenyezi Mungu ankana dha malin wa banin, ana mali nyingi na watoto kama 10, wote wanajulikana kwa ushujaa wao. Kwa hivyo wamepewa yote haya, lakini pia hawa ni waongo hawa, halafin mahin hamazin mashain binamim, hawa watu ambao wana sifa zote mbaya. Na Mwenyezi Mungu amefichua siri kubwa hapa kwamba huyu baada dhalika alikuwa zanim, tutaelezea baadaye inshallah. Kwa hivyo kullu halafin, halaf mwenye kutumia Mwenyezi Mungu mpaka ile jina la Mwenyezi Mungu baada ya kulitukuza kuliheshimu limekuwa liko mdomoni tu, inakuwa kama anadharau jina la Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anamdharau pia. Alyamin, anwa al-ayman, iko na yamin laghu. Mara nyingi utasema wallahi utakaa kwangu, wallahi utakula, billahi wallahi, inatumika sana hii yamin laghu, haina kitu kweli, lakini pia ni nzuri kuacha kuliko kuisema. Na yamini ya pili kuapa jambo, yamin kafara, umeapa kwamba jambo utalifanya hulifanyi, alafu ukaona kinyume chake ni bora zaidi, unafanya kafara na unatekeleza lile lilokuwa bora zaidi, yamin kafara. Lakini yamin ilikuwa mbaya, yamin ghamus, alladhi yamin alladhi yughmisu sahibu fi an-nar, mwenye kuapa sana anaapa uongo sa inatoka haki ya mtu na kudhulumika mtu na kumpa mtu ambaye sistahiki kupewa. Unaapa kama unavyoapa katika korti, ili nini? Ukasema kwamba ushahidi ukatoa uongo, shahadati zur, shahadati zur ambayo Mwenyezi Mungu hapendi kabisa. Walladhina la yashhaduna zura, anasema wale waumini hasa wazuri hawashuhudii uongo wakaapa viapo vya kusema kitu ambacho kinyume na haki. Wanaijua haki lakini wanaapa kwa ajili ya nini? Kuwakosesha wenye haki haki zao. Hii yamini zur, yamini al-ghamus hii ndio inamzamisha mtu kwenye moto. Kwa hivyo halafin mahin alladhi ahanahu Allah, mahin alladhi ahanahu Allah, Mwenyezi Mungu amemdhalilisha, amemfedhehesha. Kwa hivyo wala tuti kulla halafin mahin. Hal sifa hizi zilikuwa za mtu maalum au kwa watu wote? Bila shaka sifa hizi ni kwa watu wote, ingawaje imeshuka kwa sababu mtu fulani, lakini inapokuja aya kama hizi, walmatlub kwamba wakati wote kwa kila mtu na kila wakati aya hizi, maelekezo haya yanakuwa applicable, yanafaa. Wanasema ikiwa aya hizi zimeshuka kwa watu maalumu kama Walid ibn al-Mughira au mtu wa pili Al-Akhnas ibn Shuraif au watu wengine katika masanadid Quraysh, mashujaa wa Quraysh, ikiwa wameshuka kwa ajili yao sababu, lakini aya ni amma kwa watu wote na kwa kila mtu na kwa wakati wote. Hivi ndivyo makusudio. Na mara nyingi kauli kama hizi, ingawa limekusudia limeteremka aya kwa ajili ya sababu ya mtu maalum, lakini baadaye inakuwa kwa kila mtu amri ile inakuwa. Ndio wanasema kwamba walibra biumumi lafdh Walaysa bikhususi sabab. Ibra, funzo hapa kwa ajili ya hili jambo linakuwa amma kwa kila mtu kwa wakati wote, sio kwa ajili ya nini, kwa jambo hasa kwa mtu maalum au sababu maalum. Wakati wote inakuwa utekeleze kwamba mtu yote aliyekuwa halafin, aliyekuwa mahin, aliyekuwa hamazin, mashai binamim, watu hawa hawafai kutiiwa, hapana kulegeza kamba. Wala tarkanu ilaihim, usielemee upande wao, kwa sababu hawa wanakwenda njia sio ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasimama hapa inshallah. Hizi sifa tisa tumezianza hizi mbili, halafi na mahin, tutaendelea sifa zilizofuatia kuanzia ya 11 inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.